Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo, tuko hapa Magomeni, maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam. Nipo na Ramadhani Brothers, Fadhili pamoja na Ibrahim, ama hapa nimeambiwa anajulikana pia kwa jina la Mark. Alafu nipo na Winston ambaye ndio trainer wao, mkufunzi wao, lakini pia ni manager. Is that right? Yes, that's correct, right? So Winston atatueleza kuhusiana na kituo hiki, ni kituo kilianza lini, kina watu gani, kwa sababu sio Fadhili na Ibrahim pekee ambao wapo hapa. Nimeshangazwa kwamba kuna vijana wengi sana utawaona katika video zetu wakiwa wanafanya mambo yao. Kwa hiyo Winston atatueleza kituo kilianza lini na vijana hawa wameshasambaa katika maeneo gani gani na gani, lakini Ramadhani Brothers ndio ambao tumewafahamu zaidi kwa sasa kwa sababu wameshiriki katika shindano mara ya kwanza. Shindano kubwa tuliofahamu zaidi ni katika Australia's Got Talent ambapo waliingia fainali na wakafanya vizuri sana, walipata ile inayoitwa Golden Buzzer ambayo ndio ilikuwa story sana hapa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hapa walipo wameingia fainali vile vile ya France Got Talent ambayo ni shindano kubwa vile vile. So wameingia katika mashindano makubwa mawili fainali duniani. So ni history kabisa. So nitaanza kuongea na wao kwanza. Fadhili, hongereni bwana kwa au sio?
Naam. Asante sana.
Hebu nataka unieleze mara ya mwisho kabisa katika fainali ya Australia's Got Talent walichukua wale kina dada wanaitwaje?
Asante sana. Naam. Acro Amazing.
Acro Amazing, na wenyewe wanafanya acrobats vile vile.
Naam.
Okay, kuingia fainali ilikuwa ni experience aina gani?
Kwanza kabisa nashukuru kwa Ramadhani Brother kupata nafasi ile ya kushiriki yale mashindano na hadi kufika kwenye final. Kusema kweli haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu washindani ni wengi na watu wana vipaji ni wengi. Lakini hata sisi pia Ramadhani Brother, nashukuru Mungu tumefika katika hatua zote zile ambazo zilikuwa zikitarajiwa kufika katika kilele cha ushindi. Kwa hiyo Ramadhani Brother tumefika kwenye finali. Ya, tunashukuru sana. Ya, ilikuwa ni challenge kubwa, changamoto kubwa kwa wasanii wakubwa wa kimataifa kuweza kufikia pale, lakini tunashukuru Mungu kwa jitihada ambazo tumeziweka na kwa mwalimu wetu Mr. Winston Rudo kwa nguvu kubwa aliyoiweka mpaka kufikia pale.
Okay.
Yeah.
Ibrahim, wewe kwa upande wako experience ilikuwaje? Show ya shindano zima la Australia's Got Talent mpaka mkaingia fainali.
Experience ya pale kiukweli mashindano yalikuwa yako tough sana. Mashindano yalikuwa magumu. Kwa hiyo tuseme kilichotumika pale ni dua, Mwenyezi Mungu ni kama alitia mkono wake pia. Au pia hata sisi wenyewe tulitoka huko tulikuwa tushajiandaa tayari. Tulikuwa tumefanya mazoezi kwa muda mrefu sana, tushajiandaa. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni haituumizi. Tulijua kabisa tukienda pale lazima tunafika sehemu ambayo ni kubwa au sehemu ambayo inatakiwa. Yeah.
Ile stunt mlioifanya ambayo ndio iliwaingiza moja kwa moja katika hatua inayofuatia ambayo ni Golden Buzzer, ile ya kuwa mmebebana vile, lakini mkawa mnarudi nyuma kwenye ngazi, hiyo iliwashangaza sana watu. Niambie moment mnaifanya ile, mnaiperform pale ilikuwaje?
Moment ambayo tulikuwa naifanya pale kiukweli ndio maana nikasema toka mwanzo haya mashindano tulijiandaa toka muda. Na ile staili ambayo tuliicheza mwanzo ambayo ilikuwa ni ufunguzi, ile maana ilikuwa ni ufunguzi.
Yeah.
Ile staili ilikuwa ni staili, mseme ni staili ambayo ni ngumu sana kwa kweli. Tulianzia hapa kufanya Tanzania, tulikuwa tunafanya kila wakati, kila wakati tunafanya, kila wakati tunaifanyia mazoezi. Kwa hiyo ikafika hatua sasa ikatukaa, ndivyo tukaenda kuperform on the stage. Kwa hiyo kilichotokea pale kwa kweli, sisi wenyewe tulikuwa tushajipanga na tukajua kabisa kupitia hii style, wacha tuweke namba 1 kwa sababu tunajua lazima kupitia hii style tutafika sehemu ambayo nzuri.
Uzito kiasi gani ambao unakuwa nao huyu jamaa akiwa juu ya kichwa chako?
Huyu mwenzangu cha kwanza ana kilo kama 70 na kitu hivi.
Eh?
Yeah, ana kilo kama 70 na kitu hivi. Mimi nina kilo kama 80 na, mimi nina kilo kama 85.
72. Okay.
Sawa ni mzito lakini sasa nishamfanyia tayari mazoezi. Kwangu mimi namuona ni mwepesi kwa sababu tume practice kwa muda mrefu sana. Yeah.
I see, si mchezo. Okay, tutarudi kwenu tena. Winston, these guys are trending all over. I was watching a video It was this video, I don't know it was which country, but it's trending all over the internet. What was this place where the white man passed and then people were talking about that guy because he didn't care about them? Do you know the video?
Ah, you mean the, oh, in the Makelona stairs.
Oh, yeah.
Makelona stairs. Yeah, we were just, that day, I just said to the guys, I found an interesting place.
Closer.
I found an interesting place here in Australia where there's 120 stairs. Let's go there and see if we can, the boys can, because they've done it, a few, but not 120 stairs. We were doing like maybe 50.
120 stairs.
Yeah, stairs, yeah.
Yeah.
Wow.
120, yeah. But and now they can do more even. They've done, the latest we've done is 220. Yeah.
Okay.
In France. Yeah, we've done 220. They've done 220. So we went to Makelona stairs there. And the video that is trending online is, that was the second shoot. Yeah, it was the first one wasn't that good.
Oh.
The first one, that was the second. It was the second try. It was the second. Okay, they did go up to the top, but not as fast as in that video.
Yeah.
Yeah. So, yeah, I mean, the video is trending. When we took it, it was more like a practice. We were not even thinking it's going to trend or anything.
Yeah. Yeah.
Yeah.
We were just doing it as for fun.
For fun, yeah.
For fun. It wasn't.
Yeah.
And then somehow, I don't know how it got, oh, I put it onto our Instagram page, and then from there it just blew up, yeah. Yeah, even Awesome People have contacted us a few days ago. They want to promote the video and pay us for the video.
Okay.
Yeah. I don't know if you have heard of Awesome People.
No.
Awesome People is one of the biggest, extreme channels. Yeah, so I've done the application and they'll be paying us for the video for going online.
Okay. Wow. Anaongea kuna video ilienda viral ambayo wanaonyesha wanapanda kwenye ngazi fulani imefanyika Australia kule. I think Fadhili atatueleza pia kuhusiana na hiyo video. Ilikuwaje hiyo video mzee? Kwa sababu zile ngazi ni nyingi, na ameniambia kwamba kuna video nyingine ama kuna stunt nyingine mlifanya ambayo ni mlipanda ngazi nyingi zaidi.
Na. Yeah. Ile video kwanza kabisa, mheshimiwa alitafuta ngazi zile.
Yeah.
Alituambia, Fadi and Ibrahim kwamba nimeona kuna ngazi fulani hivi kule Australia ni nzuri sana kwa sisi tukifika pale na kuweza kufanya mazoezi ya. Kwa hiyo sisi tulivyofika Australia pale tulikuwa busy busy kidogo na TV show, lakini tukapata muda kidogo tukaweza kufika pale katika sehemu za ngazi na kuweza kufanya mazoezi yetu. Kusema kweli hata sisi tulipofika ilikuwa tulishangaa sana, tukaona kwa sababu hizi ngazi hatujawahi kupanda, kwa sababu tushazoea ngazi za Manzese pale ziko 42, tukazoea pale Kawe kwenye mteremko pale 36, lakini tulipofika pale tukaona hizi ngazi 120 si mchezo. Alafu jinsi zilivyokaa ni njia hivi imenyooka hivi juu nini, kwa sababu okay, lakini kwa sababu tuna mazoezi ya kutosha na tunapenda sana challenge, tunapokutana na vitu ambavyo vigumu vigumu ambavyo hatujawahi kuvifanya, basi huwa tunapenda sana kujaribu, kwa sababu ni vizuri pia katika njia zetu za mazoezi vile vile. Kwa hiyo tukasema hebu ngoja tujaribu tupande hizi. Umeona? Basi mheshimiwa kaandaa kamera yake pale, masala masala tu, hebu kwanza ngoja tujaribu ni tufanye. Basi kweli tukaanza kupanda kuanzia chini pale mpaka juu. Kusema kweli ilikuwa kidogo kidogo kwamba hii chafu hatujawahi kufanya. Lakini mheshimiwa alitutia nguvu, twendeni, come on, you can do it, come on, more faster, more faster, more fast, you can do it, what it's nothing.
Yeah, mlikuwa mnamfuata. Yeah.
Yeah, mpaka kufikia pale, kufikia kileleni kule tumemaliza vizuri na tukachukua rekodi yetu. Sio mara moja tu, tulipanda zaidi ya mara tatu, mara nne ya, lakini ya tukashuti kwa mara nyingine tena ya, ilipendeza na hadi mtandaoni kila mtu sasa hivi anaona jinsi gani Ramadhani Brothers ya tunavyofanya vizuri katika nchi hata za ugenini vile vile.
Yeah, imeenda viral sana.
Ya, tunashukuru sana.
Kuna video nyingine ambazo mlizoshare kwenye Instagram, mlikuwa Romania nadhani.
Yeah. Yes. Tuko Romania.
Mlienda kwenye sehemu historical fulani.
Yes. Historical fulani ya.
Yeah.
Tulienda Romania pia. Sasa kule Australia kulikuwa na 120, lakini Romania tukakutana nazo 220.
Yeah.
Na zenyewe tough.
Tough.
No, Romania was 150. 50 years, and in France was 220.
150. Yeah. France. Yes, yeah.
Okay.
Yeah.
I mixed up.
Aha.
Okay. Romania basi pale tukakuta 150 and 20 and
150.
150, 150.
150, yeah, 150, yeah. Tukazikuta zile 150 na tukaanza pia mazoezi pia vile vile, kwa sababu huku 120 kule 150 ni nyingi. 150 ni nyingi. Nikikwambia wewe upande ngazi 10 au 15 20 peke yako, kawaida tu lazima utasi hii ngoma hii tough, lakini kwa Ramadhani Brothers kuna mazoezi special, sio kile mnachokiona au unachokiona.
Kawaida tu hivi ni shughuli. Don't try this at home.
Don't try this at home. Umeona hii ni rahisi, kuna mazoezi special training. Kuna mazoezi hapo ya kwanza kabisa ni shingo, alafu na miguu.
Okay.
Kwa hiyo pale mimi nachotumia ni shingo, lakini mwenzangu anatumia miguu na shingo.
Yeah. I say.
Alafu na kukimbia, kuna high balance fulani hivi ambayo inatumika pale. Balance moja hali ya juu sana. Usirudi nyuma wakati mwenzako anakimbia mbele.
Eh.
Na usiende sana mbele wakati mwenzako anakimbia mbele. Yaani balance mzigo uwe kati. Kwa hiyo huyu ndo mwenye mzigo mkubwa, lakini mimi pia natumia balance ya kwangu na technique, basi waga tuna move to faster. Yeah.
Mnasinki vipi? Mnawasiliana wakati mna tuliza au
Sense, tuna sense, tunahisi tu, unahisi
Yeah, feeling.
feeling?
feeling ya una feel kwamba hapa nipo kati, unatiga miguu yako na mikono, yani mikono kama unavyoona, unajua mikono ndo balance sasa pale, kwa sababu hujashika popote.
Yeah.
Kwa hiyo mikono ni balance, kwa hiyo tuna balance hivyo hivyo ya, lakini kikubwa usiende nyuma, usiende mbele, kati, balance katikati. Wakati anapopanda zile ngazi basi tunakuwa kati ya pale Romania tukapanda zile tukamaliza.
I see.
Kwa hiyo tumeongeza idadi ya ngazi, tumeongeza daraja, tumepanda daraja kidogo 120 mpaka kwenda 150, na vile vile tukaja Romania pia 250 and 20,
Yeah.
20.
220.
But in France was very, I think with the more practice, because France is more difficult because the angle of the stairs is more steep.
Yeah. Yeah. More difficult is it? Yeah.
Oh.
It's more steep.
More steep, yeah. Zimenyanyuka sana.
Yeah, yes.
Zilikuwa zimenyanyuka sana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa unaenda juu hivi.
Romania is more flat, so it's not as difficult. The one in Australia is like in the middle.
In the middle, yeah.
Yeah, in the middle.
In the middle, yeah.
So it was, you can, but in France, if you've seen the video, that one, he was, he couldn't do it even the second time.
Eti Ibrahim, tuambie hiyo ya Ufaransa ilikuwaje?
It's just, yeah. But if you, I think it's a good, for France, it's a good experience, because if we do it again, hopefully only the biggest problem is the weather. When you get to Europe, you have to, it also has to be the weather has to be right.
Yeah.
When it's too cold, it's not, it's especially for their necks and their bodies, it can't work. So in Australia, the weather was perfect, huh?
Yeah, Australia was.
It was perfect. It wasn't hot, it wasn't cold. So you can have the energy. It's like a marathon runner.
Yeah.
If the weather's right, you can do it. If the weather's not correct, it's a bit difficult. So yeah. In France, the time when we went, the weather was it was a little bit.
Yeah. The first time was good.
The first time was, yeah. Second time was a little bit cold.
Second.
So the body's cold and it's a little bit stiff, and also takes time to warm up. So you can't get it right.
Yeah.
Yeah. But if we get a chance again to go there and do those, those stairs are more difficult than even the ones they've done before.
Oh yeah.
Yeah.
I see.
Yeah.
Eti Ibra, zile ngazi za Ufaransa zile hatari.
Kikweli zile ngazi zilitu challenge sana. Yaani tulikuwa ni yani tuna changamoto kubwa kuzipanda zile ngazi. Alafu isitoshe kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua kule ni hali ya hewa pia. Kwa mfano kama tulipanda Makilona Stairs ambao zile ngazi zilikuwa Australia. Zile ngazi nao tulipata tabu mara ya kwanza kwa sababu zilikuwa ni ngazi ambazo kiukweli yani tulikuwa tushazoea za hapa Tanzania. Zinakuwa kama 20 na ngapi hivi. Tulikuwa tushazoea mfano kama za pale nani Manzese tulikuwa tunapanda kwa sababu tulikuwa tushazoea. Kwa sasa tulipofika Makilona Stairs pale ndani ya Australia, tulifika Australia zile ngazi kidogo zilikuwa ni ndefu zaidi ya hizi hapa ambazo tumezizoea sisi. Hizo zikatupa changamoto, lakini kwa vile sasa tuna experience nzuri ya upandaji wa ngazi tukazifanya. Lakini bwana, Tatizo lilikuwa huko tulipofika Ufaransa. Ufaransa ndio ilikuwa tatizo, zile ngazi zilikuwa nyingi afu zimesimama. Afu pia na hali ya hewa pia ilikuwa inatusumbua hata katika kufungua miili yetu katika ufanyaji wa yani warm up, baridi.
Baridi sio?
Cha kwanza unapotaka kufanya kitu ili ufanye vizuri, cha kwanza mwili wako ushakubali.
Yeah.
Sasa sisi tunaforce mwili ukubali, hali ya hewa inatusumbua, baridi. Unafanya mazoezi una sweat afu unakauka. Baridi tena unataka kupanda ngazi, mtihani. Kwa hiyo mimi nahisi hatua mfano kama raundi nyingine kusema twende kule tukapande zile ngazi, tutakuwa tayari tuna experience tayari, tutazipanda tu kiurahisi.
Okay.
Yeah.
Imewachukua miaka mingapi? Utanijibu vile vile Fadhili, kumaster hii kitu.
When the first time we started, almost the beginning of like 2 years.
2 years.
Yeah, the first experience was, and first trying was in Masaki. Masaki.
Masaki ya Slipway.
Yes.
Ilikuwa ni mazoezi tu au
Slipway.
Yeah.
ilikuwa nini?
Yes.
Yeah.
The first sleep.
Mwanzo kabisa ulikuwa ni Slipway pale.
Yes.
Nakumbuka tulikuwa Masaki, tulikuwa na show yetu ya Circus Mama Africa. Baada ya kumaliza show yetu ya kwanza, tunasubiri show yetu ya pili. Mheshimiwa Bwana Winston akatuambia, "Ramadhani brother, hebu tutembeeni kwanza kidogo.
Yeah.
Let's take a walk. Tutembee kidogo." Nikasema wapi? Twende Slipway. Kweli tukaenda Slipway pale tukakuta ngazi zimekaa pale pa pa pa. Hebu tufanyeni mazoezi hapa jamani, kwenye hizi ngazi hizi. Tufanyeni mazoezi vipi? Ile staili ya kubebana kichwani, kwa sababu mwanzo kabisa tulikuwa tunabebana kichwani, lakini tunasimama tu, labda tunakaa, tunainuka. Lakini kwa sababu tujaribuni kutembea. That's where the idea coming from.
Yeah.
Jaribuni kutembea, tutembeeni, tushuke ngazi na kupanda hivi, ikiwa mtu yupo kichwani. Basi tukaanza Slipway pale. Wow, tukajaribu, it's possible. Inawezekana. Twendeni, inawezekana. Basi kweli
And if you watch the first video, it's very. I think I still have it somewhere.
yeah.
The first video, the first time when they try, it was very slow and very amateur.
Tunapanda kwa kunyata.
When I said, okay, yeah, we're gonna try, we're gonna keep, let's continue.
Oh yeah.
Yes, continue.
Then we started to go to this road, what's it?
Kawe.
Kawe.
Barabara Kawe.
Pale Kawe kwenye mteremko kuna daraja pale karibu na kambi ya jeshi pale.
Yeah, then Kawe, we started practicing there.
Pale
We go there in the morning, practice, and it started getting better.
asubuhi ya.
Yeah, getting better and better and better. And then it's, oh, it's coming better.
Oh yeah.
Okay.
It's coming better.
Yeah. So it's taken like, yeah, if we count it now, it's like 3 years.
Yeah.
Yeah, like now, like now.
3 years of mastering this.
Yeah, no, to start and, you know, they could do the balancing, no problem before that.
Mastering. Yeah.
Yeah.
But going up and down the stairs was started, up and down the stairs started in 20, say, yeah, I can say 29, no, 2020, yeah?
In the stairs. 2020.
End of 22, yeah?
End of 2019.
End of 2019.
Okay.
End of 2019.
Yeah, end of 2019. Yeah.
Yeah.
Wow.
End of 2019, yeah.
Yeah.
Okay. So, tuongee kuhusiana na France Got Talent. Mmeingia finali vile vile.
Naam.
Bana, hongereni I say.
Asante sana, nashukuru.
Tofauti ya France na Australia Got Talent ni nini?
Tofauti ya
Oh, can I answer that?
Yes, please, please.
Okay. You know, a lot of people don't understand these competitions and how they work, you know.
Yeah.
Comparing the way the boys performed in Australia's Got Talent and France Got Talent, the boys, the Ramadhani Brothers, they performed much better in France Got Talent.
France.
Yes, much better.
Oh.
You know, because I know them, I've been working with them for, and I know that you know, the standard of the, in Australia was, okay, they performed good, but I think, you know, what happened in Australia and what they're showing on the video, what you see on TV is not exactly what happened. It's what they're showing on TV is not exactly what happened. The story is even much bigger than that, you know?
Yeah.
Yeah, it's biggest story.
You know? Yes. Because there's one part of the video, he almost fall down.
Oh.
Yes, they cut it out. And that is what, but somehow he was like the Matrix, you know? He somehow brought the balance back. I mean, you saw, I think if you see in the video, they show David going, ah! You know, the one of the judges screaming.
Yeah, yeah.
That at that part, They didn't show what really happened with them, because he almost felt, that competition was already done.
Yeah.
But somehow he brought back, I don't know how he, even myself, if you look at my face in the backstage, I was a little bit, I was kind of like down because I know what they've been doing during the practice.
Oh.
But what happened on that night was, I don't know, God was with the boys. Because somehow Mark and he just stayed calm. The good thing about it, Fazil, Fazil stayed calm. And somehow Mark just brought back Fazil, and then they continued. They continued the act. Normally, if you see in the act, where they make this applause, the end of the act, the music, that is not the normal.
Yeah.
They're supposed to finish the whole act, and then the music, they finish there when they do the applause. But because of that small mistake, we couldn't catch up with the music. But they didn't show it on TV.
Oh.
I wish they would have shown how he did it, because even myself, I don't know how he did it.
You know, yeah.
What he did, eh? Huh? Hmm? And this is what made the audience go crazy.
Because it's not a bad falling, it's a good falling.
Yes.
Yeah.
But when you look at they fall, but it's a good, it brings something.
No, it didn't fall. It was an almost fall.
It almost fall.
Almost fall. It was an almost fall, but how he brought it back.
How we, yeah.
How he brought it back and then continue. You know? And continue. And even myself, I didn't see that before, even in rehearsal or anything. It's never happened before. So that was what made the audience go crazy. And this is what they didn't show. I wish they would have shown that, they wish, because even the whole experience, even the, like when they show the part of the golden buzzer,
Move. Utapiga kelele.
Yeah.
how they show it, it wasn't how it was on TV. When the boys finished, when they got to the stage, onto the stage on the top, the audience that time was mad.
Mm.
They stood up, golden buzzer, golden.
Yeah. Yeah.
What they put, they cut out so much of the video.
Yeah.
They cut out the audience, golden buzzer, golden buzzer, gold. And then the judges have to stop the audience.
Yeah.
They have to stop the audience, you know.
Chill, chill.
Chill, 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 and then they can do their talking.
Yeah.
So that is not shown. That is not shown.
Mm.
And then they brought, okay, what they show on the TV, okay, and then they got the golden buzzer. And then after they got the golden buzzer, they didn't show what happened again.
What happened? Nini kilitokea?
Oh, it was crazy. The boys had I think we were on the stage for almost 40 minutes.
Yes.
Almost,
Only we, yeah.
Ah.
only us.
He could even he was rap.
Even the audience started saying, sing for us, sing for us.
Sing for us, you know.
And then I said, okay, all right, let me just rap.
I can sing, yeah.
I can sing. I started to rap.
Yeah.
I was doing the freestyle rapping, and the audience was going crazy. And I wish they can. I wish we can just get, just they don't have to just give us that part of, the real version of what happened that night.
Yeah.
This is what happened in France, in Australia. It was crazy, but it wasn't perfect. In France,
Omi.
I said when we went to after this golden buzzer came out, France Got Talent started ringing me. Oh, we don't want these boys. We were not even supposed to be in the competition.
Oh.
We were called into France Got Talent. Okay, like when the first that golden buzzer came out, the next day they called me. Oh, we want the boys. We need them to come to France. I said, no problem, we can come. And they started contacting the embassy here. Somehow they managed to get the visas.
Yeah.
We were not even scheduled to go into France Got Talent.
Okay.
Yeah, and then that's why you see we've got into two competitions.
Yes.
Normally it doesn't happen.
Within short katika muda mfupi sana.
It's yes, yeah.
Yeah, kweli.
Yeah.
Yes. So it was like in a day, No, we really want these boys to be on France Got Talent. And then we went to France Got Talent, okay? But when we went to France Got Talent, I said, guys, okay, we have to clean it up. We have to clean the mistakes we did in Australia. That shouldn't happen again, because the next time maybe we're going to fall. So in France, the boys performed really perfect. Really. Even in France, I don't even want to lie. If you look at the video, they cut it. You see the boys, they finish the act. They finish the act. And then the next thing you see them in the front.
On front of us.
When they finished the act in France, the audience was going crazy. Golden buzzer!
Again.
Yes, golden. But they didn't want to give us the golden buzzer. They cut that whole video. If you look at a whole minute is cut out.
Okay.
You see them on stage, and then next minute you see them talking to the judges.
Yeah.
And then they just put extra music. They cut it out. In France, the audience stood up and they was golden buzzer, golden buzzer, golden buzzer. Everyone is going crazy. They were going crazy in France. They wanted the boys, you know. It was somehow, I don't know what had happened in France. I think all the golden buzzers were already used, you know, so they couldn't give a golden buzzer.
Oh. And usually there are only four of them, right? Only every judge has one.
Yeah, there was only four. Yes, they were, yes. Every judge has one, yeah.
Okay.
All the golden buzzers were used, so they couldn't give the boys the golden buzzer.
Yeah.
But normally in France, they performed much better. Okay, tonight you will, it's gonna, I hope they didn't cut the video as well.
Okay.
Because tonight it's gonna air the semi-final. The semi-final was crazy. They were crazy, unbelievable. I just said to the boys when they came back after the stage, he was a little bit worried. I said, don't worry, you have qualified already.
Yeah.
There's no, because I was watching the whole show. I said, there's no one that has performed like you guys today. The guys performed. Because also he, I don't know what he did also in the semi-final. It was, tonight, the audience went mad, and I hope they didn't cut the video because the audience was so like, God, what the, oh, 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 everyone was standing and going crazy.
Okay. Wow.
It really, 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 you know, it was so unbelievable.
Interesting.
Yeah.
So let me nikusikie wewe Ibra kuhusiana na kuteleza kwenye ile act ile performance ambayo iliwapa Golden Buzzer. Ilikuwaje ulipotaka kuteleza pale?
Kwenye ile part ya kuteleza kama alivyosema, tuseme kama ulivyosema mwanzoni kwamba utofauti kati ya Australia na Ufaransa.
Yeah.
Australia tuseme ujue ilikuwa ndo show yetu ya kwanza ambayo yani kimataifa international show ambayo hatujawahi kufanya hata siku moja. Kwa hiyo hata katika performance ya ukilinganisha performance ya Australia na performance ya Ufaransa ni vitu viwili tofauti. Ya Australia cha kwanza ni tulikuwa na hofu kwamba ndo maisha yetu. Tukifeli hapa tumeharibu kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza tufanye vizuri hapa ili kwengine tufanyaje tupate nafasi kwenda. Ujue mwanzo ukianza vizuri hata huko kunakokuja kunakuja vizuri, kwa sababu wengi watakuhitaji katika matamasha mbalimbali, kwa sababu wataona huyu jamaa yuko vizuri. Lakini ukiharibu mwanzoni pale pale huwezi kufika mbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli sisi wenyewe tulikitolea macho kwamba hapa hii Australia's Got Talent lazima tupambane. Lakini kupambana kwetu tulikuwa na hofu. Tunafanya kitu huku tuna hofu kwamba hii bwana hii si itakuwaje. Na mimi upande wa Ufaransa. Ufaransa tayari tushapata experience kutoka Australia.
Australia.
Audition yetu ya kwanza tumefanya vizuri sana. Yaani tena zaidi ya kule Australia. Audition tumefanya vizuri. Hata nusu finali pia tumefanya vizuri. My point umezungumzia kwenye kuteleza pale.
Yeah.
Kwa kweli ujue ngazi zetu zile iko kama mfano kama hii hapa hii. Ujue zile ngazi zetu ni ndefu sana. Kwa hiyo hata pale chini ile stage ilikuwa inateleza. Ile stage ilikuwa inateleza. Mwanzoni wakati tunaanza ujue kabla hujafanya performance lazima cha kwanza upitie rehearsal.
Tumefanya kutumia lieso chini, waliweka mechi, yani waliweka kama vitu fulani ambavyo vinaweza kuzuia kuteleza, walipachika chini ya ngazi zetu.
Yeah.
Lakini katika performance vile vitu walivitoa, havikuwekwa chini. Havikuwekwa. Kwa tumeperform vile vitu havikuwekwa. Sasa mimi wakati napanda ile ngazi, nilipofika juu nikaona ngazi sasa inateleza chini na shake.
I see.
Ndio kitu ambacho kidogo yani kitu challenge sisi. Hata katika ushukaji nashuka huko kama ngazi na move fulani. Kwa kidogo ilitutoa timing kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu tuliperform vizuri. Ingawa ilisheki lakini tuliperform vizuri. Kwa hiyo mimi na utofauti kwamba ni Australia na huku Ufaransa. Ufaransa tayari yani uoga wote ushaisha kwamba sasa hivi tuko vizuri, tushajipanga, tumeperform vizuri. Isipokuwa tu mistake ilifanyika katika nusu finali tu ya kuteleza ngazi hawakuiseti vizuri. Ndio kitu ambacho kitu challenge sisi.